It would be approved, taken to our county assembly, and once enacted, it will bring peace.
Kwingineko, mtazamaji, vijana kaunti ya Nairobi wamejitokeza na kusafisha mto Nairobi pamoja na kupanda miti kwenye kingo zake kama njia moja ya kuboresha mazingira hayo. Vijana hao pamoja na viongozi walioshirikiana nao kwenye shughuli ya usafi hii leo wametoa wito kwa serikali kuwekeza kwa vijana pamoja na kurejesha mpango mzima wa kazi mtaani ili kuwafaa vijana wengi.
So mulichukua.
Sasa ubaya.
The MCA, the office of the MCA iko ready kuwa support. We are also ready to support you. But we'll also ask the government through the CS of Environment to support such initiatives. The CEC for Environment for county government should come and support such initiative so that they can get even the resources to do whatever they want to do.
So sisi kama vijana wa environment hatuwezi jifix bado kwa mjengo, hatuwezi, sisi vijana wote hatuwezi toshea kwa vijengo. So sisi watu tunadeal na environment, kama wanaweza tutengea pesa yetu kama vijana wa environment, tuandikwe hata kama na Ministry of Environment, ama tupewe resources yenye inaweza tufanya hii shughuli ya environment isonge mbele, na pia sisi tujisaidie kimaisha.
Ikiwa Environmental Week tunaona plastics ni challenge kubwa sana kwa mazingira yetu. Plastics zinachukua muda mrefu sana kudecompose na zingine zina end up kwa water sources, na zingine hata zinaishia kwenye chakula chetu, they end up in our food, zile microplastics. So as a people, as tukiendelea kuclean pale, tukiungana na the group that was working there today yenye ilikuwa imefanya mipango, we continue to advocate for the proper waste management if to make sure zile plastics ambazo zimeproduciwa chache tunaweza zireuse.
Tuna come up na nini section ya acting. Hii vile tunaifanya tuiweke in skits. Isikuwe tu ni tunafagia, lakini tuwaoneshe tunafagia na ukitupa uchafu hivi ndio itakuwa in form of a play. So we'll go round schools. Tukiwaambia, tukiwaonesha about clean environment na hii kazi wengine wanafanya. Kuna mwingine anaweza kuwa anaogopa, so kuna mwingine ako na nini ya talanta ya kuact, tunaweza bado kumweka kwa group yetu. Hatutaki kufungia mtu nje, tunataka kuwa collective, tuchukue kila mtu.
Wanamazingira wameungana kusafisha eneo la 14 Falls mjini Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia uchafuzi mkubwa uliofanywa kwenye